Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Abbychams. Ehe, ile na lenyewe jamani ni janga kubwa. Tuko hapa na Abbychams. Abbychams bwana, kuna interview ambayo alifanya, alikuwa ni Q-Chief pamoja na TID. Unaona bwana, walifanya pale SNS na wakazungumza vitu vingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo mziki wa sasa hivi ni wa tofauti na ulivyokuwa wa zamani. Kwamba sasa hivi watu wanapenda sana kiki na nini. Mtu anaimba oh, eti nakata gogo. So TID akawa anasema yani mtu kabisa unaingia studio unaanza kuimba nitumie picha yako ukiwa unakata gogo. Mara nataka niingie mtaroni nini na nini. Kwa hiyo walizungumza vitu vingi kwamba bwana mziki wa zamani na wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi wasanii hawajui kuimba ila ni wasanii wa studio. Hawajui kuimba ila ni wasanii wa studio. Sasa TID akawa amedai kwamba kuna msanii mwingine aliweza kumsikia anasema yeye bwana hajui kupika ugali. Unaona bwana. Sasa TID akawa anasema kwamba yani wanawake wa sasa hivi, binti vya sasa hivi bwana amezaliwa Tanzania alafu kisa ustatu anasema oh, mimi sijui kupika ugali na nini. Unajua zile. Sasa tumsikize hapo TID alafu tuangalie kitu gani ambacho Abbychams ameweza kumjibu kwa maneno fulani hivi ni magumu. Anasema kwamba mimi nilikuwa nimekaa nikatumiwa hiyo klipu kwamba bwana kuna mbabu mmoja mwenye kipara ananizungumzia mimi, simjui TID. Unaona bwana, simjui na sijui hata nyimbo yake. Sasa watu wanashangaa Abbychams hamjui TID kivipi?
Wajanja wote
Unaona bwana,
hivi unamwona mwanamuziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, you know, I don't know how to cook ugali. You the ugali, what do you do ugali? So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. Hey, damn, this is where we going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions. Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena.
unaona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo TID aliweza kuzungumza kwamba bwana alimsikia mwanamuziki mmoja anazungumza, yeye anasema hajui kupika ugali. Kwa hiyo kwa kicho kitu kilimshangaza sana. Sasa Abbychams amekuja na kumjibu TID na kuzungumza hivi. Wacha nikusikilizisha hapa kitu ambacho amekisema Abbychams.
Okay, kwanza yani mimi nikatumiwa clip nikaona, yani kwanza nilikuwa sijui TID ni nani, nikaona kuna mbabu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali. Alafu nikaona nisiongelee, yani nisiseme chochote kwa sababu mimi nimelelewa kuheshimu watu wazima. Alafu na nikimwangalia anaonekana kama sio baba yangu basi nadhani kama atakuwa mkubwa zaidi ya baba yangu. Lakini nilijifunza kitu kwamba mabinti wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu the mentality za watu wengi wanafikiria yani msichana lazima mpaka ujue kusonga ugali ndio unakuwa ni mwanamke, and I think that's very wrong. Na nimegundua kitu kingine pia, kuna wababa watu wazima badala ya kutumia social media zao kutu empower sisi mabinti zao ili tujifunze kutoka kwao, wanatumia mitandao kudemoralize, demoralize the new generation. So mimi ninamwombea tu awe na wisdom. Okay, kwanza yani mimi nikatumiwa clip nikaona yani.
So hivyo ndivyo ambavyo alimzungumza, hivyo ndivyo ambavyo alijibu huyu mwanadada Abbychams kwenda kwa TID kwamba ni mbabu mmoja mwenye kipara anamzungumzia Abbychams. So anasema badala hawa wazee watumie mitandao kufanya maadili kwa mabinti zao wa kike, lakini wao ndo wanashusha yale maadili. So yeye akaja akasema kwa huyo binti alikuwa hamjui TID. Da, ngoja tu nilale, nimetoka kusali kidogo. Kwamba nimetoka kusali sio muda. Kwa sababu kwamba anasemaje? Sasa angemjuaje TID? Huyo mtoto ni wajuzi wala hajakulia Tanzania kama wewe muhenga.
Yakaja akasema yakumbuka maneno ya Marioo aisee, kweli Marioo alikuwaga sahihi kabisa huyu demu. Yakaja akasema huyu dada na dharau bro, pia hana shukurani. Kwa sababu kwamba huyu msichana anaropoka ropoka tu, hana hata heshima na watu. Kwa sababu kwamba kwa nini akae tu na watu wamuonee, kwamba kwa nini akae tu na watu wamuonee? Anasema hovyo, anajitetea, good for her. Yakaja akasema kwa hiyo alichoongea TID ndio yupo sahihi, yeye kujibiwa inakuwa sio sahihi. Anasema kwa nini mnakuwa na akili gani nyie? Yeye TID alitumwa amzungumzie mtu? Kwa sababu kwamba kwa hiyo alichoongea TID ndio yupo sahihi, yeye kujibiwa na inakuwa sio sahihi. Kwani nyie mna akili gani? Amerudia comment. Kwa sababu kwamba hapo sasa ni Watanzania baadhi acheni kupenda uongo, acheni. Yakaja akasema kama ulisikiliza interview ya TID hakumtaja hata jina, wengi mnao comment hamjasikiliza alichokiongea. Huyu yeye amejistukia tu, that's why amekurupuka kujibu. Yakaja akasema pia kwamba akaulizwa swali na Vido, mlitaka ajibu nini sasa? Kwani kipindi anazaliwa hadi sasa hawezi mjua mtu kasema ukweli, sija maana gani? Sasa kwamba hivi Abby Chams ni mtu wa wapi? Yakaja akasema mtu wa kwao, kwa sababu kwamba akakulia Tanzania ama. Yakaja akasema ni Mtanzania tena wa Tanga, ila amekulia Kenya zaidi. Yakaja akasema pia kwamba Abby Chams atatoboa kweli kwa TID. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Ila mbona kama ameatimba? Yakaja akasema kayatimba kweli, akili za TID anazijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwa kweli ameatimba, hata kwamba ana mtetezi wa taifa. Yakaja akasema ila wanamuonea tu huyu mtoto. Mbona mie nina miaka 40 na hapa sijui kupika ugali, nimeishi vizuri tu. Anasema kwanza kwenye Qur'ani hamna ugali. Sasa kwamba da umenifundisha hadi kwamba umenifurahisha hadi nimechoka. Kwa sababu kwamba huyu demu hana heshima kabisa. Amtake radhi TID. Nina imani kwamba TID hakusema kwa nia mbaya. TID alikuwa akitania kama kawaida yake tu. Huyu demu akiendelea na huo mdomo hata toka miaka mingi sana kwenye game. Akaja akasema pia kwamba aende akasonge ugali. Kwa sababu kwamba na demu naye alikuwa anatania. Wewe kama mwanaume hupaswi kuongelea watu wakati hujaulizwa.